Hello guys, it's story time. Today tunatoa ushuhuda wa Ifunanya. Ni dada mwenye yuko Marekani, lakini wazazi wake ni wa from Nigeria na walizaliwa Nigeria wazazi, but wali immigrate Amerika na wakabahatika kuzaa watoto. Lakini baba Ifunanya alikuwa yuko na mentality ya wababa wa Kiafrika wa moja wa moja. Huyu baba alikuwa na spirit ya kusema mwanamke hawezi akachukua ushauri kutoka kwa mke wake, hawezi akamshirikisha mke wake kitu chochote, but anaweza akashirikisha kaka yake wa dada zake na wengine wote wa kwao wanaweza wakashirikisha. Yani decisions za nyumba yao zilikuwa zinakamatika yeye mume na wadada zake na wadogo zake, kwa sababu yeye ndo alikuwa baba mkuu, kaka mkubwa mfamilia yao, mke wake hana la kusema. So ili lilituma panakuwa pako mizozo mfamilia yao kila mara kila mara, to a point where mama akaamua kusema wanafanya divorce. Baada ya kufanya divorce, lakini hawakuachana like kila mtu aende kivyake, walibakia mnyumba moja. Mwa hiyo nyumba moja yenyewe walibakia emo juu ya watoto vya hivyo, lakini walikuwa washaachana. Huyu baba juu alikuwa na pesa, akaamua kutengeneza villa kule kwao ku village Nigeria, akasema ataenda kuritaingia kule. So alienda akajenga nyumba ya niveau tatu nzuri kabisa tena kubwa. And then alikuwa aliitisha mdogo wake zamani, wangali wanafika, huo mdogo wake akajiinstalle na akawa na maisha mazuri, alifanya kisoda kule Marekani. So huu baba baada ya nyumba kujaa akasema mi naenda kuikaa kule nyumbani ku village. Akaenda kuikaa kule ku village. So alienda kule, walisikilizana watoto wake kama watakuwa wanamtumaniaga ile hela yake kule, lakini mwenyewe anadeside ku vitu vyake vyote vya faranga na uhai wake, alikuwa alipatia ile power of the attorney, alikuwa alimpatia mdogo wake huo mwenyewe aliitishaga kutoka kule kwao. So ndo mwenye alipatia ile nguvu, the power of the attorney. Oro angepashwa hata kuimpa hata mtoto wake hata umoja, kwa sababu alikuwa na mtoto mwenyewe anapendaga huo Ifunanya na yeye ni mtoto mkubwa. And then baba Ifunanya akaenda wanamtumiaga ile 5,000 5,000 kila mara, 5,000, 5000 dollars, 5000 USA dollar kumwezi mmoja, ni hela nyingi za madolari. So akawa anapakia zile hela kwenye ibilisi anakuaga, ibilisi akaingia wa ndugu zake. Huu baba akapata kwanza minor stroke kadogo like kavesi kadogo lugonjwa nyo naparalizaga mtu upande mmoja, kalikuwa kadogo. Wakaambiwa kwa mganga, wakamtibu, wakamwambia arudie nyumbani, lakini aendelee na physiotherapy. Baba Ifunanya akarudia nyumbani anafanya physiotherapy. Kupitia huo ugonjwa juu wakati ibilisi alipitia ndugu zake, wakasema tunaweza tukajitengenezea na sisi vyetu kupitia huyu kaka yetu zile hela zenye wanamtumiaga. Wakafanya migambi ya kufanya nini kusudi wapate zile hela, wamkidnap, kisha ule mtoto atakuwa anatuma zile hela, kisha na wenyewe wanajijengea manyumba yao kupitia ile 5000 dollars. Ili walisikilizana wadogo zake watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja. Ule mwenye anatumaga hela, ule mwenye kuna power of the attorney, ule mwenye kwa Amerika pamoja na wadada zake wawili walisikilizana kama watamkidnap na wataendelea wanatuma zile pesa, na wakiendelea wanatuma zile pesa, mtoto wake hata suspect kitu, watatuma zile hela ni za dawa na za matumizi. Wakaanza sasa hivyo wanatumaga hela, wanatumaga zile 5000, kumbe wenyewe wako wanajenga manyumba yao na wenyewe ya ghorofa just pembeni ya ile nyumba ya ule baba. Walijigawia kipande cha nyumba, wakaanza kujijengea pembeni, wakaanza kujijengea na wenyewe. So huyu mtoto mwanamke akiita kila siku babake kusimu yake mwana apokeaga ni huo dada shangazi. Kila akiita ni shangazi, anasema kwanza kuongea na papa, ah, niko mbali, niko sokoni, niko kwa jirani, niko kanisani, ila nikifika nitakupatia simu. Kila siku kila siku kila siku, muda wa miezi 6. Mtoto mwanamke akasema ya quelque chose qui ne va pas, achilia mimi, mbona mnitumia hata picha, achilia mimi niende kujionea. Akashika decision ya kuenda bila kuambia mtu, but walisikilizana kule Amerika na wandugu zake. Wakashuka, yeye ule dada akashuka, akafika, but akawa ameplan vizuri, akafikia kwa nyumba kumi, chef de village akamwambia Mi nakuja kumwini mtoto wa fulani na babangu yuko hapa, lakini matatizo ni moja mbili tatu, nahitaji msaada wenu. Ule baba akaitisha na yeye wajeni, akawahadisia situation, wakaenda na kula polisi wakahadisia situation, lakini wakasema achilia twende loki, kuna sawa si wasikukatalii kumuona au visilete matatizo, but we nenda kwanza kivizuri uone gisi vitakuwa. Ule mtoto mwanamke akaenda. Baada ya kufika kule kuonana, hajiintroduce kwa shangazi yake because walikuwa hawajaonana macho mengine, wanasikilizanaga tu kwa telefoni na mafoto. Mimi ndio Ifunyana akuja sasa kumuona baba jueni ya kutuambia, akasema aje nitawaambia na mimi nikuja kumuona baba, ungepasha kutuambia babako hayuko hapa. Yuko wapi? Hayuko hapa, usiniulize, hayuko tu hapa. So sawa, wako naongea shangazi ana make call. Eh, sawa sawa, nakuja. Eh. Sasa shangazi, unakuja unaenda wapi? Na mimi nikuja kumuona baba, mimi nionyeshe kwenye baba iko, kisha mimi niondoke. Shangazi, sitakuonesha kitu, babako iko hapa, toka nje. Ikawa fujo, mtoto akatoka nje, lakini roho yake inamwambia babako yuko hapa, roho yake inamwambia babako yuko hapa. So akamwacha shangazi akaenda, yakabunda sehemu kule kwenye amejificha. Shangazi saa alienda akaruka ukuta akaingia mle mwa ile nyumba, anaangalia anaangalia, hajui atapafikia wapi, lakini akafanikisha kusema, akasikia baba yake anaitikia. Ndo mtoto mwanamke akaenda akamuita nyumba kumi, akaita na wale wajeni wa mkartie, wakaita na la polisi. Sasa shangazi alikuja, wakamwambia tunataka tuingize humu ndani tumuone yule bwana. Ikawa shari, shangazi hataki waingie, hataki waingie, ikawa shari shari, shangazi anakataa. So baadaye njo walitia nguvu, polisi ilikuja, wakaingia mle ndani, wakamkuta ule baba kwenye analala, anafanyiziage kwa haja kubwa na haja ndogo, miguu ishaga kankama, halaji hanywagi vizuri, washaga mwacha pale. Njo ule mtoto mwanamke akamchukua akambeba baba yake kwa mganga. Baada ya kumbeba kwa mganga, akafanya procedure, akamwambia mnipe pasipoti, wakamnyima. Shangazi akasema wewe ndio uliiba pasipoti ya babako ya Amerika, zote zilikuwa hapa. So akasema sitaleta fujo, nipatieni hata hiyo ya Nigeria itanisaidia kumtoa ku village nimbebe hata Lagos kwenye atachukulia ndege. Wakambeba baba Lagos, wakambeba na kwa ambasade ya Amerika, wakampatia passeport d'urgence. Baada ya kumpa passeport d'urgence, juu walimuona ni mgonjwa, walikuja kuimpia kwa hospitali, wakambeba ule baba Ifunyana kule ku Amerika kumatunzo. Hapa katikati palitokea vitu vingi vya nguvu za giza vile vilitokea, utazania ni zile sinema nyene za wa Nigeria, but ilikuwa ni reality ya maisha, palikuwa na maproof. Wakapanda ndege wakafika kule, ule baba akaanza kutunziwa, akaanza kutunziwa. Me kabla huyu baba hajapelekwa, ule kaka mdogo wake mwenyewe alikuwa kule, alikuwa anamtumania message Ifunyana za vitisho, anamwambia mwache baba yako hapo, ujue kama mimi niko na nguvu ya the power of the attorney, nitakuitia polisi, nitakuweka jela, ukimchukua unaenda. Mi nisema mwache kakangu huko huko, abakie hapo hapo jini mfamilia, hatutaki arudie. Na ule mtoto mwanamke alienda kule kwa ambasada akamwambia, mimi ni mtoto mzazi, kutokana na hii kesi ya kidnap, nataka mnipatie power of the attorney juu ni look after my dad. Wa Americans wakasema huyu ni citizen wetu, chukua power of the attorney. Wakampa ule mtoto the power of the attorney. So ule mtoto akambeba baba yake kule ku hospitali, wakawa wanamtunza tunza, wanamshughulikia, baba anaanza ku get better. Ule kaka still anaendelea kumletea vitisho. Ule mtoto mwanamke akamwambia, tizama, niko na power of the attorney, haupashi kuniletea vitisho, na ukiendelea mimi nitakubeba sasa ku actually court jili wakufunge kutokana na kumkidnap baba yangu. Ule mtoto mwanamke sasa alienda kuangalia kwa akaunti yenyewe ilikuwa sasa baba yake yenyewe iko na mafunds, alikutana pamoja dolari 3, $3 ndo hela inabaki. Kumbe ndugu yake ule kaka yake alienda akazikomboroza zote na hela yote akaibeba. Hakuna hela hata moja inabakiaga mkonti ya baba yake kwa zile faranga zote za pasio zenye baba alikuwa nazo. So hii inaleta fundisho gani? Wababa mnapaswa kusikiliza wanandugu wake zenu na watoto zenu ni muhimu. Wandugu wa siku hizi hawanage zamiri. Ile wanasemaga ngo damu ni nzito kuliko maji. Aparama kwa hii generation hii, damu ya hizi siku sio nzito tena kuliko maji. Damu ya siku hizi ishakuwa diliwe. Sometimes rafiki anakuwa ni muhimu na ni bora kuliko ule ndugu yako wa tumbo wa damu. Familia unatoka yemo Isikutumu na bomoa familia yenye uko unajitengenezea. Bye.